The book of Jude 1:17-22. Clap our hands, everlasting King. Praise God, hallelujah. Anasema wazi kabisa, praise God, hallelujah, kwamba nyinyi ndugu na wasiini, sawa, yakumbukeni mambo ambayo mitume fanyeje waliwaagiza baba zetu ya zamani, praise God, hallelujah, baba zetu waliwaagiza, praise God, hallelujah. Msiyasahau, yakumbukeni matendo ya Mungu yote, praise God, hallelujah, ili mkapate kujua Mungu ni mtakatifu, praise God, hallelujah, ili muweze kuenenda, praise God, hallelujah, sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na mkijua kwamba wako watakuja watu ambao sio sahihi kwenye maisha yenu, praise God, hallelujah. Lakini mkikumbuka maagizo ya Mungu, hata wao wakija kuwatapeli hawataweza, sababu mnakumbuka maagizo nani? Ya Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwamba Mungu aliwatendea wana wa Israeli makuu bure, makuu nini? Bure. Praise God, hallelujah. Lakini mkisahau hiyo kitu, watakuja watu ambao wajiitao watumishi, praise God, hallelujah, na wakadanganya nyinyi, praise to grab your money, praise God, hallelujah. Anasema watu wafanya wanavyotaka wao, praise God, hallelujah, na mwisho wa siku mtaingia kwenye uovu kwa tamaa zenu wenyewe, praise, sababu mmeungana watu fani wanaofanya nini? Kazi ya nini ya dunia hii, praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa ina maana mtu ambaye anakumbuka yale mambo ambayo Mungu alikuwa amemwagiza hawezi kupotea na kwenda. Praise God, hallelujah. Anasema hata mavazi, hata yale mavazi ambayo ulifanyia uovu, unaweza ukayatoa, ukayatoa, ukayavua. Praise God, hallelujah. Na many time, sometimes tunarudia kwenye uovu kwa sababu kuna siri kubwa sana kwenye mavazi tunayovaa haya. Ndio maana mimi baada ya kuokoka nilichoma nguo zote nilizokuwa nazo mataifani, kwa sababu nilikuwa nashiriki nazo nini? Uzinzi. Zilikuwa zina represent nini? Are you getting the point? Praise God, hallelujah. Zilikuwa nabeba nini? Are you getting the point? Nabeba nini? Uzinzi. Anna, come. Come. This is my clothes. Praise God, hallelujah. Au my watch. Praise God, hallelujah. Vaa saa yangu hii. Because now I present the anointing of what? Of God. Vaa saa yangu. Vaa. See what happening? It's my watch. Iache hivyo, iache hivyo, usimpa kwa ifunge. So, see what is happening? Remove my watch. Praise God, hallelujah. Yaani hakuna ambacho neno linasema sio cha kweli. Sasa mkiachukia hata mavazi. Manini? Mavazi mlikuwa mashiki nao nini? Uovu. Kwa ina maana kama nguo ambayo unakwenda kufanya nao uzinzi ina present ile roho ya pale. Inavaa ile roho, inavaa the same spirit. Hata ukiiosha inavaa nini? The same spirit. That's why ukivaa ile vazi unakuta baadaye linakukumbusha kwamba hii nguo nilivaa nafanya nini? Nafanya uzinzi. Kwa ile roho inakuingia. Many times you can dream you are dating with a spiritual husband. Why? Kuna nguo ulivaa iko ndani. Ina present ile roho. Are you getting the point? Clap a hand to Jesus. This thing is serious. Remember where you are coming from. Kama na mavazi au una suti ambayo ilikuwa unashiriki nayo uovu, oh my God, inabeba ile roho. Inafanyaje? Inaibeba ile roho.
Haijalishi ilikuwa ni nzuri kiasi gani, inaibeba nini ile roho, inavaa ile roho, maana ulikuwa ukishiriki nayo nini lile tendo. Wakati huo you are worshiping devil. Maana unapokuwa unafanya hicho tendo you are worshiping what? Devil. Kwa ina present ile roho. Kwa hiyo mwisho kusema why me spiritual husband coming to why spiritual husband? Remember mavazi uko unavaa. Ndio maana kwamba mkia nini? Asa mkiachukia hadi mavazi ya nini mlikuwa mnavaa, mlikuwa mnashiriki uovu. Praise God. Mkiachukia nini? Hadi mavazi. Are you getting the point? Oh my God. Nimesema mimi baada ya kulitambua nilichoma. I don't know you. I don't know what you. Nisema mimi. Praise God. Useme prophet anasema akachome, mimi. Kwa sababu sikutaka tena kurudi wapi? Nyuma. Praise God, hallelujah. Why you are dreaming spiritual husband, spiritual husband, spiritual. Remember your clothes. Aya kwenye kabati yako ni nguo gani? Kumbuka ni nguo gani ulishiriki uovu nayo. Remember it. Why you are facing challenge in your marriage? Why are facing in my marriage? Remember your clothes. Yamkini kuna nguo ambayo ulikuwa shiriki nao uovu, umeingia nao kwa nini? Kwenye ndoa yako. Praise God, hallelujah. Kwa nini? Kwa pale mnakuwa mko watu wangapi? Unakuwa na wanaume wangapi? Wawili. Praise God, hallelujah. Mmeo na yule ulishiriki naye, kama kabaki kwenye nguo. Kwa nini? Kwenye nguo yako pale. Praise. Because it's a spirit. Praise God, hallelujah. Kidogo tu kidogo tu kidogo tu mtumishi anakaa naomba ni kesi kusolve. Why? There is a problem there. Praise God, hallelujah. Kwa sababu kitu kinacho present uovu ni cha uovu tu. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Ndio maana hata unapokuwa unaingia mbele za Mungu, praise God, hallelujah. Kama kuna nguo ambayo unakuwa unasema hata wafalme walikuwa na tabia kuwa na nguo moja ambayo anavaa na mbele nini? Mbele za Mungu. Praise God. Walikuwa na mavazi special. Mavazi nini? Special. Praise God, hallelujah. Baada ya kujitakasa kwa kwenda kuyavaa mavazi na mbele nini? Na mbele za Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio maana vazi la Yesu lilikuwa na present power, anointing, mighty power. Ndio maana waligawana. Ifanyeje? Waligawana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio maana mwenyewe binafsi kuna baadhi ya nguo nikizivaa, praise God, nikizivaa ambazo huwa na nguo zangu ambazo huwa nazo prayer mountain, nikizivaa hata nikikaa nisipoomba nipolala hivi. Praise God, hallelujah. You can't do anything. Praise God, hallelujah. You can't do what? Anything. Praise God, hallelujah. Kuna baadhi nikizivaa ambazo ninaingia nazo mbele za Mungu mara kwa mara, ambazo Mungu anapoachilia anakuwa anaachilia nguvu. Praise God, hallelujah. Na zile yale mavazi yanakuwa yako pale na present, yanabeba ile nguvu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Why now we are facing those things? Because we forget where we are coming from. We don't remember. Haukumbuki na mavazi ambayo ulikuwa unashiriki nao uovu kwa zamani. Washangaa umeoa una mke lakini umeshasahau. You forget. Kwamba zamani labda kwenye ndoa yangu nilifanya uzinzi, no, kwenye uzinzi. Lakini kuna mavazi ulivaa yako mle ndani yanafanya ile roho haikuachi. Haifanyeje? Haikuwa, maana ukumbuke na mavazi umevaa. Lakini kama unakumbuka kwa asili siri utayachukua na sehemu unapiga moto. Praise God, hallelujah. Kwenye begi lako unapiga moto. Full stop. Kwa hivyo akuza nguo zile ziko wapi, zile nguo zako za hivi na hivi na hivi. Ambia oh, hata sijui ziko wapi my dear. Niyo sisi kumechanika, fanya hivi nikazichoma moto. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ni heri kuwa salama kuliko kwa nini? Kutokuwa salama. Wakati mwingine ukafika tu unakaa unachelewa, kuna mwanaume anakuja kwako ni fake, ni fake, ni fake. Why? Una mavazi ambayo yana present waume wote uliotembea nao. Sasa mkiachukia hata yale mavazi mlikuwa mkishiriki nao nini? Uovu. Mkifanyeje? Mkiachukia hata yale mavazi, mkiyavua. Spiritual wife, spiritual husband, spiritual wife, spiritual husband. Where coming from? Unakwenda, okay, hukushiriki uovu, unakwenda kununua nguo ya mtumba. Oh my God. Alikuwa anavaa kwa nguo ya mtumba hiyo, alikuwa yeye ni anajiuza. Oh my God. Remember the same spirit. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Praise God, hallelujah. Oh my God. Telling you the thing. Praise God, hallelujah. Are you getting the point? Why I'm telling you this? Sasa mimi sikuambiwa na mtu, ila nilikuwa na pesa na kuomba mara kwa mara. Lakini baadaye niona kila nikivaa zile nguo nakuta nakuwa na sababu yani naanza kumkumbuka msichana niliyemwacha. Nakuwa nafikia tu anachukua simu nampigia, ndaongea naye usiku. Sasa nasema where the thing nimesema nimeachana naye, kwa nini nampigia tena simu? Praise God. Why? Nikaenda kumwomba Mungu zaidi. Akaniambia because of these clothes. Praise God. Hallelujah. Nguo zako. Praise God. Hallelujah. Ndipo nilipochukua nikafika tu kwa sijai kuwa na nguo hata mmoja niliyokuwa nao kwenye mataifa. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Clap again to Jesus. Kwa maana hata saizi nikichukua suti nikimpa mtu anakuwa yuko salama. Why? Because the anointing haina roho ya uzinzi. Ina roho ya kuoa ndoa na kufunga ndoa. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Clap again to everlasting King. Okay, sometimes tunatofautiana vipato. Yes. Unakwenda kwenye kununua nguo za mtumba. Praise God. Lakini ufahamu mtu ambaye alivaa hiyo nguo alikuwa na roho gani? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God. I'm here today. Holy Spirit teaching us to remember where we are coming from. Umeinunua ile nguo, umeichukua kadi mwingine, si ndio umetoa hii ndio grade 1, piga pasi unaipiga hivyo hivyo. Praise God, hallelujah. Kumbe mwenzio alikuwa anafanyia ukahaba hiyo nguo. Akafanya nini? Akafanya ukahaba hiyo nguo. Na wewe umeivaa. Praise God. Washangaa spiritual husband, kaja huyu, kaja mzungu, kaja mchina. Praise God, hallelujah. Prophet, prophet, naona Wachina. Prophet, sielewi, I don't know what happened. Si niko Ulaya, si niko kwenye hoteli gani sehemu nzuri because of the clothes. So kwa nguo ambayo labda ni ya mtumba, tofauti na ambayo unashiriki mwenyewe. Kwa sababu nini? Ni ya mtumba. What you going to do? Kitu cha kwanza unapoichukua ile nguo, praise hallelujah. Unafika unanawa mikono yako baada ya kuchukua ile nguo. Ikiwa hivi kwenye mfuko, kwenye lambo. Obey the instruction is from God. Chukua zile nguo, tia kwenye mfuko wako, kwanza nawa maji. Alafu chukua maji ya ombea yale maji kuwa damu ya Yesu. Change the water become the blood of Jesus. Praise hallelujah. Kwamba kila roho ambayo sio ya Mungu ambayo kwenye nguo hii hapa, na kuingiza humu ndani itakaswe. Ifanyeje? Itakaswe. Praise God, hallelujah. Ifanyeje? Itakaswe kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa unachukua unaiosha. Unafanyeje? Kwenye yale maji. Ukisha kwenye yale maji unakaa unasuza kwenye maji ambayo umeyaombea. Praise God, hallelujah. Hapo toka kwa nini? Uko salama. Clap again to Jesus. Ndio kwa nini? Uko salama. Praise God. Naona kwa wengi sema, hey prophet. Vya mtumba tena. Mbona ulokuwa unakuwa kazi sasa hizi? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mbona unakuwa unakuwa kazi na sasa hizi? Sasa nguo za mtumba tena kati ndo mitoko. Jeans kali mtumba. Sio nini blouse chiffon kali mtumba. Sketi kali mini mtumba. Praise God, hallelujah. Nikivaa dukani nanunua kali yako ndio fashion show huku na huku. Mimi nataka nivae unique. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Unatakasa kwa damu nini? Ya Yesu Kristo. Takasa. Kwanza ukishachukua umenunua, umeweka kwenye mfuko wako, ile mikono unaiosha, ndipo unaiombea nini? We have ability, we have gift from God to turn things. Praise God, hallelujah. To turn the blood, to turn water to become the blood of what? Jesus. By faith. Na ndio maana unatumia ile nguo na kuiosha inakuwa imetakasika, tofauti na nguo uliyoshiriki mwenyewe uzinzi. Are you getting the point? Hiyo just leave it. Leave what? Leave it. I mean, you can't deliver yourself. Praise God, hallelujah. You can't what? Yourself. Praise God, hallelujah. Ndio maana mtumishi wa Mungu akizini anatakiwa aende kwa mtumishi wa Mungu mwingine afanyeje? Amuombee, amfanyie deliverance. Praise God, hallelujah. That's why akiwa ni ya mtu mwingine ni rahisi wewe kuifanyia deliverance. Lakini ikiwa ya kwako, oh my God, you can't deliver yourself. Kwa sababu it is yourself. Is what? It is yourself. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Clap our hands to everlasting King.
Ndio maana hata Yesu mwenyewe pia akujibatiza mwenyewe, si ndio hivyo? Alimiti na mtu akafanyeje? Akapiga nini? Akafanya, japokuwa ni mwana wa Mungu, alifanyeje? Akabatizwa. Clap your hand to Jesus. Haya yote yanatupata kwa sababu ya kusahau tuko wapi, tulikotoka. Nafikiri roho yako inakwambia kabisa kwamba nina mavazi pale, haijalishi ni mazuri kiasi gani, ambayo umeshiriki nayo uzinzi. Nafsi yako inakwambia kabisa kwamba hii yule boyfriend wangu alisema atanioa, nilishiriki naye. Ukiingia tu kwenye kabati huwezi kusema eti sijui ni ipi hapa, sijui ni ipi hapa. Utakuwa ni uongo. Inaweza kuwa sawa kweli? Kweli? Flora?
Hapana.
Nguo ambayo ulimiti na boyfriend wako, umeenda hotel labda Kempinski, kuna sahau? Huwezi kuisahau. Sababu ile nguo mpaka unaivaa uliipangilia ukaipiga pasi, sababu unakwenda kumeet na mtu wako. Kwa lazima ulikuwa umeshaiandaa vizuri. Ilikuwa ni ya mtoko, ilikuwa ni nzuri. Praise God, hallelujah. Ili ukienda pale aone uko sexual. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. But what the word of God is telling us, anasema tunasahau tulikotoka. Praise God, hallelujah. Kwa unaposahau ulikotoka ni rahisi kupatana kwa hapo unapoelekea. Praise God, hallelujah. Kwa hata mavazi pia ambayo tulishiki nayo uzinzi lazima tuyakumbuke. Praise God, hallelujah. Ili tujue kwamba haya na roho za utumwa. Praise God, hallelujah. We must leave this clothes. Praise God. Because we want Jesus now. We don't know where we are going, but God knows where we are going. Ili somo limekuwa deep kwa sababu ni msaada hata kwenye maisha yangu mimi na kwenye maisha yako wewe.